Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa uzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo inazidi kuonekana kila siku kwenye maisha yangu. Na naendelea kuona mkono wake kila siku ninapofanya chochote kile. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 kwa hilo. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu ya timu yangu nzima ya Perfect Light, management nzima ambayo kwa sasa nipo nayo. Wakati awali nilikuwa mwenyewe, lakini sasa hizi niko na familia ambayo wote tunamtukuza Mungu kwa njia mbalimbali, lakini sasa hizi tumeanza na njia hii ya uimbaji ambao pia wameanza na mimi mwenyewe Walter Chilambo. Tangu nimeingia huku kwenye gospel wameamua kunishika mkono kwa njia hiyo. So namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Pia niende straight kabisa kwenye point ya msingi ambayo ni uzinduzi wa albamu yangu ya kwanza kabisa tangu nimeanza kufanya muziki wa injili kwa upande wa sana sana muziki wa injili. Kwenye secular sikufanya hicho. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kuwa na albamu yangu mwenyewe na ambayo imeandaliwa na Perfect Light, ambao tunaenda kuifanya mwezi wa 6, mwezi ujao tarehe 3. Location itakuwa pale CCC Upanga, ndipo tulipoona panafaa kwa ajili ya kwenda kuzindua albamu yangu hiyo ambayo itakuwa kwa mtindo kwa mfumo wa DVD na audio CD. Kwa hiyo nimshukuru Mungu pia kwa sababu ya hilo, na tunatamani kufanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu ya wengine pia, lakini tumeona tuanze na hili ili kuleta mwanga kwa ajili ya vingine ambavyo vitakuja vikubwa zaidi. Kwa hiyo kuzindua album pia lengo letu kubwa ni watu sana sana kumjua Mungu. Natamani watu wampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao kupitia albamu yangu ambayo naenda kuizindua. Natamani watu wawe na hofu ya Mungu kupitia uimbaji wangu tu, kwa sababu nao ni sawasawa na mahubiri. Kwa hiyo mi sio mchungaji, lakini nahisi kupitia nyimbo zangu natamani iwe hivyo. Kwa hiyo natamani hicho kitu kikubwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni watu kumjua Mungu, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, na kuja yani kupitia nyimbo zangu ambazo zitakuwepo mule. Kiufupi pia albamu yangu itakuwa na nyimbo 7 kwenye upande wa DVD na audio nafikiri inaweza ikawa zaidi ya 7, inaweza ikawa 8 au zaidi ya hapo, kwa sababu tulipendekeza audio CD iwe kidogo na bonus, lakini DVD itakuwa na nyimbo 7 tu ambazo video zitakuwa zipo kamili kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Jamani, hapo mtapakata. Nimetiririka vizuri eti?
Yeah, sema sasa wakaribishe watu sasa.
Kuna kitu gani? Yeah, sure. Yeah. Pia naomba niwakaribishe rasmi kabisa watu wote ambao wananisikiliza, ambao wananitazama, watu wote. Hatubagui dini, labda jamani waje tu walokole, waje tu watu fulani, hapana. Wanakaribishwa watu wote ambao wana hofu ya Mungu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe dini yoyote ambayo unaijua wewe. Lengo letu ni moja tu, kumjua Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, kumtumikia Mungu na kujua yuko sehemu gani, yani na kujua umuhimu wa vitu ambavyo anatufanyia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nawakaribisha rasmi kabisa watu wote mje pale CCC Upanga kwa ajili ya kusupport albamu yangu mpya ambayo itakwenda kwa jina la Asante. Niko sawa, niipige vizuri?
Uko sawa, waimbaji watakokuwa pamoja na wewe.
Okay.
Ya kwamba wale akina Mwangila, Ambwene, nani nani.
Sawa. Sawa. Kiingilio tutataja baba.
Yeah.
Na tiketi niko tayari.
Sawa. Pia sitakuwepo peke yangu, kuna waimbaji wengi ambao wataongozana na mimi pia kwa ajili ya kusindikiza uzinduzi huu wa albamu yangu, ambao sio wengine, pia ninaweza nikawataja wachache.
Kuna Ambwene Mwasongwe atakuwepo, naye ni mtumishi wa Mungu ambaye ni wa muda mrefu, amependa hili swala naye atakuja kuunga mkono. Kuna Christopher Mwahangila, naye kakaangu kutoka Mbeya atakuwepo pia kuniunga mkono. Atakuwepo Dr. Ipiana Kibona, pia mtumishi wa Mungu, nafikiri watu wengi wanamfahamu. Atakuwepo
Neema Mdosa.
pia dadangu Neema Mudosa, watu wengi pia watakuwa wanamfahamu pia. Atakuwepo pia Emmanuel Mbasha, pia atakuja kusapoti. Atakuwepo Derrick Malton ambaye pia ana wimbo wake unaitwa Sentence, nafikiri watu wengi wanaufahamu pia. Pia atakuwepo Next Level pia ambao pia wanapatikana CCC. Watakuwepo Next Level pia, ni timu kubwa pia nayo itakuwepo pale kwa ajili ya kumwabudu Mungu pamoja nasi na wengine na tuseme na wako wengine mbalimbali, lakini hao pia ni main ambao pia nitakuwa nao kwenye tamasha hilo la uzinduzi wa albamu yangu ambayo inakwenda kwa jina la Asante. Niwashukuru pia waandishi wa habari wote ambao mmehudhuria hapa, television na wengine wote blogs. Niwashukuru sana kwa muda wenu, kwa moyo pia kwa kujitoa kwa ajili ya taarifa hii. Sisi hiki kitu kwenye gospel kidogo inawezekana kikawa ndo natamani kiendelee kitu kama hichi, mtu tunapofanya hivi kiendelee kitu kama hichi, kusapotiana ili tuweze kufikisha neno la Mungu mbali zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, nashukuru.
Meneja yake Walter Chilambo ambao tunaishi kama familia pia, nasimamia kazi zake za kama vile hivi matangazo, kuhakikisha muziki wetu na unafika sehemu fulani, kuorganize media tour na vitu vingine kama hivyo. Namshukuru Mungu kwa kutupa kibali hichi hapo. Nadhani mengi yashaongelewa. Kwa machache tu ni kwamba tiketi sasa hivi zinapatikana, zipo tayari. Na kupitia digital platform pia zipo, hao watu wanaitwa Time Tickets, tiketi kule zipo, na pia kwa unaweza kanunua tiketi kwa kupitia mtandao wa simu, kwa mfano Tigo Pesa, M-Pesa na Airtel Money. Okay. Unaweza kununua tiketi kupitia Tigo Pesa, M-Pesa na Airtel Money. Jinsi ya kufanya sasa, kama una simu yako ya mkononi, unaenda sehemu ya lipa bili au fanya malipo, unaingiza namba ya kampuni ambayo ni 150150 au 150150. Ukishaingiza hizo namba, unaenda ukitaka kununua tiketi ya kawaida ambayo ni shilingi 5000, unaandika kumbukumbu namba zifuatazo ambazo ni 363600 kwa tiketi za kawaida. Unaandika kumbukumbu namba ni 363600. Ukitaka tiketi ya VIP ambayo ni shilingi 10,000, unaandika 363601 kwa yule mtu ambaye anataka kuingia VIP. Lakini pia tumewapa fursa na watoto pia waje washuhudie ya uzinduzi wa album ambao wenyewe watalipia shilingi 3,000. Pia kama unataka kumnunulia mtoto pia tiketi yako, kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, ukishaingiza hizo namba ya kampuni unaandika sasa kwenye kumbukumbu namba ni 363602. Hapo moja kwa moja utapata tiketi yako kutoka Time Tickets. Ila usifute message kama unanunua tiketi yako kwa njia ya simu, tafadhali usifute message ili usije ukapata usumbufu pale utapofika getini. Mwisho wa mauzo ni tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2018. Kama una shida au tatizo unaweza kutupigia kupitia 0755104034. Narudia tena. Kama utakuwa una shida, kama umenunua tiketi mtandaoni, nikizungumzia kwa njia ya simu, unaweza ukatupigia kwa namba zifuatazo: 0755 010 4034 au 0718 664741. Ya mwisho namba ni 0783 664653. Hapo utakuwa umehudumiwa